Wale malaika wakuu ndio wasimamao mbele za Mungu,
Those archangels are the ones who stands before God.
wako saba.
They are seven.
Sema amen.
Say amen.
Na Gabrieli sio malaika wa vita, ni malaika wa habari, malaika aliyebeba wizara ya habari, malaika anayetembea na wizara ya habari.
And Gabriel is not the angel of war. Is the angel of information. The angel who is carrying the ministry of information. The angel who moves with the ministry of information.
Yeye amejaa tu vyombo vya habari,
He is full of media.
amejaa vyombo vya habari, anaitwa malaika wa habari.
He is filled with media. He's called the angel of news.
Ndio wizara yake.
That is his ministry.
Spidi yake ni ya kupeleka habari.
His speed is to take the news.
Kinywa chake kimetengenezwa kuleta habari.
His mouth is prepared to bring information.
Maumbile yake, vaa yake, yeye na mavazi ya habari,
His body statue and his dressing, him and the dress code of information is the angel of information.
ni malaika wa habari. Amedesainiwa na Mungu.
He's designed by God.
Yeye na jeshi lake la habari wamekuwa designed kwa ajili ya kupeleka habari,
Him and his host of news, they are designed to send forth information, to bring information quick.
kupeleka taarifa haraka. Wakipata taarifa wanapeleka mahali sahihi, na wakiongea na wewe, malaika wa habari hawana maneno mengi, wanaleta ujumbe.
When they get information, they bring it to the right place. And when they speak to you, the angel of information, they don't have many words. They bring you the message.
Tunamuona kwa Daniel, wakati Daniel anaomba maombi masaa ya siku 21, alipoingia kwenye maombi, Mungu alijibu siku hiyo hiyo kabla ya siku 21, lakini majibu hayakumfikia.
We see him to Daniel. While Daniel was praying for 21 days, when he enters in prayers, God answered it the same day before 21 days. But the answer did not reach to him.
Tunaona Gabriel amebeba habari, lakini kabla hajamfikia Daniel, hapo katikati majeshi ya adui, wakuu wa anga, wafalme wa giza wakamzuia.
We see Gabriel is carrying news, but before he reached Daniel, at the midst, at the armies of enemies, at the leaders of air, at the kings of darkness, they stopped him.
Anaitwa mkuu wa Uajemi,
He's called the Prince of Persia.
akamzuia Daniel.
He stopped him. And Daniel, thinking that God is not hearing him, thinking that God is not answering, but there is the one who stopped, the one who have carried his information.
Anafikiri Mungu hamsikii, anafikiri Mungu hamjibu, kumbe kuna aliyezuiliwa, aliyebeba habari zake zimechelewa.
That the information delayed.
Kuna mjamaa amezuia, lakini sio wa vita huyu, ni malaika wa habari, hawezi kupigana.
There is this guy who has stopped it. But it's not of war. It's the angel of information. Cannot fight.
Na kama kuna kikosi alitumwa nacho kupeleka habari, kikosi cha vita
If there is any camp that who was sent for to bring the information, the force of war,
kikawa kidogo kupigana na hao malaika wengine, kupigana na majeshi ya adui.
it was small to fight the army of the enemy.
Bible inasema Gabriel alipozuiliwa siku ya 21, Mikaeli alikuwa amepata habari, akaja kumsaidia Gabriel.
The Bible says, when Gabriel was stopped, the 21st day, Michael got the information. He came and helped Gabriel.
Huyu Mikaeli amedisainiwa na Mungu mwenyewe kwa vita.
This Michael is designed with God himself for war.
Ukisoma vizuri sura 12 Ufunuo kuanzia mstari wa 7, Bible inasema kisha ikatokea vita.
If you read it well, chapter 12, Revelation, from verse 7, the Bible says, and then a war break.
Kulikuwa na vita mbinguni.
There was war in heaven.
Mikaeli na malaika wake na Lucifer shetani, yule joka na malaika wake wakapigana.
Michael and his angels and Satan, this serpent and his angels, they fought.
Yule joka na malaika zake akapigwa.
And that serpent and his angels, they were beaten.
Mikaeli anao malaika chini yake
Michael have angels behind under him, which are the forces of war.
ambao ni vikosi vya vita. Vikosi vya vita.
The forces of war.
Huyu ni malaika wa vita, nitamueleza baadaye.
This is the angel of war.
Lakini nataka uelewe malaika wa kwanza tutakaoongelea ni malaika wa habari.
I'll tell you later. But I want you to understand the first angel that we'll be talking about is the angel of information.
Ona hapa, Mikaeli amepigana,
Look here. Michael fought,
Gabrieli analeta habari kwa Daniel kwamba nilikuwa nakuja nikazuiliwa, lakini wakati nimeshindwa kupita muda yote siku 21, Mikaeli mmoja wakuu akaja mwenyewe kunisaidia.
and Gabriel brings information to Daniel that I was coming, but they stopped. While I failed to pass all those 21 days, one of the heaven, he came himself to help me.
Katika ulimwengu tunaoenda sasa,
In the world that we go to it now, the world is destroyed.
dunia imeharibika. Kadri tunavyokwenda, ulimwengu utapambana na watu wa Mungu, tutawashinda kwa sababu ya siri hizi na kufundisha.
As we move, the world will fight people of God. Will conquer over them because of the secrets that I'm teaching.
Ukishajua siri za malaika, unawaona wakitoa watu gerezani, unawaona wakiwaambia watu piteni hapa, wanapita.
When you know the secrets of angels, you see them taking people out of prison. You see they tell the people, pass here, they pass.
Alizuiliwa Gabriel.
Gabriel was stopped.
Na kuna watu wengine mko hapa, mambo yako mengi yamezuiliwa mahali.
There are people who are here. Most of your matters are stopped somewhere.
Kuna mikono inazuia usioiona.
There are hands which you are not seeing.
Malaika wasioonekana watatokea na milango yako inafunguka na hakuna atakayekuzuia.
The unseen angels will appear. And your gates will be open. And nobody will stop you.